Serikali imeombwa kuwekeza kwenye tiba kinga kwa watu wanaoishi na VVU ili kuondoa tatizo la utoro wa dawa kwa WAVIU. Viongozi wa Baraza la Watu wanaoishi na VVU Tanzania, Mkurugenzi mtendaji wa NACOPHA Taifa Deogratias Lutatwa na mwenyekiti wa NACOPHA Taifa Leticia Kapela wameitaka serikali kuwekeza upande huo wa dawa kinga.
Tiba hizi tunazozipata za ARV zimetusaidia sana sana kupunguza ama kufubaza virusi vya UKIMWI ambavyo tunavyo kwenye miili yetu. Na moja ya nyenzo za kufanya kuwe na kupunguza maambukizi mapya, mojawapo ni hiyo ya kuhakikisha kwamba watu wengi ama wote ambao wamejitambua kwamba wanaishi na virusi vya UKIMWI wadumu kwenye tiba, maana tiba hii ya ARV ni kinga pia na inasaidia kupunguza maambukizi mapya. Kwa hiyo kwa mtu anayeweza kuonekana kwamba ni mtoro, tunajua zipo sababu nyingi za utoro. Mojawapo ni unyanyapaa binafsi, kwa sababu watu wengi hawapendi na wanajisikia vibaya na waliona aibu pengine kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, ni kwa sababu tu ya unyanyapaa uliopo kwenye jamii. Kwa hiyo tunaomba pia jamii iamke na itambue kuwa mtu kuishi na virusi vya UKIMWI si dhambi wala si sifa mbaya. Kwa hiyo watu wote tuamke, twende tukapime, tujue hali zetu, tuweze kuwa kwenye matibabu ya tiba kinga ambazo zimeweza sasa kuthibitishwa na Shirika la Afya Duniani. Lakini bahati mbaya dawa hiyo ina gharama kubwa sana, na zipo juhudi za kimataifa zinazofanywa kwa sasa kupitia mfuko wa dunia unaofadhili masuala ya UKIMWI, malaria na TB, Global Fund, ikishirikiana na taasisi zingine za kimataifa kuona namna gani teknolojia hiyo inaweza ikasambazwa katika inaweza kuruhusiwa kutoka kwenye makampuni yenye uwezo wa kuzalisha tiba hiyo au kinga hiyo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kwa serikali ni jambo ambalo inalitambua, imelisikia, lakini siwezi kuisemelea kwa sasa kwa sababu si msemaji wa serikali. Lakini juhudi zipo zinafanywa na serikali kujaribu kuangalia namna ambavyo na wao wanaweza kuona kwa namna gani kutumia taratibu ambazo zipo wanazozijua wataweza kuintroduce baadaye. Ndivyo taarifa nilizonazo kwa sasa, lakini kimsingi ni kwamba hizo taarifa zipo na ni kweli hiyo dawa ipo. Ni dawa kinga na ya kuchoma kwa sindano ambayo mtu anaweza kuchoma kila baada ya miezi 6. Lakini kwa kuwa teknolojia hii bado ni mpya na walioweza kutoa sasa hivi matibabu yake ni ya juu sana. Wengine wanatumia dola 28,000 kwa mwaka kwa Marekani. Shirika la Afya Dunia, I mean, Global Fund nao wanajaribu kujitahidi kuona kama wanaweza kupata watu wa kuweza kushusha, lakini hizo ni taratibu za kimataifa. Bahati nzuri sasa Shirika la Afya Duniani limetoa mwongozo wa namna dawa hiyo inaweza kutumika.
Kwa hiyo hiyo itasaidia, hawatakuwepo watoro wa dawa, sababu ukishachoma sindano miezi 6, unadunda, huna shida tena ya kumeza meza madawa. Kwa hiyo itatusaidia sana sisi kutokuwa na watu wenye utoro wa dawa.